Idara ya polisi imeshauriwa kufanya kazi kwa ukaribu na Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi nchini EACC ili kukabiliana na visa vya ufisadi hasa ubadhirifu wa pesa za umma.
Asante. Wageni wetu wakimaliza hapo tutaenda.
Akiongea wakati wa kukabidhi jengo la vioo kwa kituo cha polisi cha Mbiuni katika kaunti ya Machakos, mkurugenzi wa uchunguzi katika tume ya EACC Pascal Kasoa alisema njia ya pekee ya kuwezesha idara hizo mbili kufaulu katika kazi zao ni kupitia kwa ushirikiano.
The National Police Service and the Ethics and Anti-Corruption Commission, where I work, where I'm the Director of Investigations, they work hand in hand so that we can be able to deal with the issues of the crime in the country.
Alitoa onyo kali kwa walanguzi wa madawa ya kulevya katika kaunti ndogo ya Mwala, huku idara ya polisi ikiwajibishwa kukabiliana na walanguzi.
The National Police Service, even at your lower level, there is something that you can do so that you can be able to tame the crime and you help the national government and also the county governments in delivering on its mandate, because we have got an obligation to do that.
Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Mwala, Nancy Jerobon, alisema visa vya ulanguzi wa madawa ya kulevya vimeongezeka katika sehemu hiyo, hasa maeneo ya Masii na Mbiuni, akiongeza kuwa wanafuatilia wahusika.
Ile kitu iko hapa sana ni mambo ya bangi, na iko mingi sana kwa hii community, kuanzia Masii mpaka huku, na mnajua ni kina nani wanadili. Tafadhali tusaidie hiyo information.
Jerobon alitoa wito kwa wakazi wa maeneo hayo washirikiane na polisi kwa kutoa ripoti za kuwanasa walanguzi.
Kuna information iko huko pale chini hatuwezi pata, na tukishirikiana pamoja najua tutaendelesha hii area.
Afisa anayesimamia kituo cha polisi cha Mbiuni, Martin Wekesa, alidokeza kuwa waliwanasa walanguzi wanne sugu katika sehemu hiyo, ingawa wanamsaka mmoja aliyefanikiwa kutoroka.
Tumeshika very big wholesaler drug barons, tumeshika wanne, imebaki mmoja.
Hafla hiyo pia ilihudhuriwa na hakimu wa mahakama ya Kitui na mwakilishi wa wadi ya sehemu hiyo. Nikiripotia Undugu TV, mimi ni Magdalene Munyambo.